TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji wa TV. Kama tunavyoshuhudia hapa ni kwa Sioni hapa na ndio ndipo msafara alhamdulillah tunaanzia hapa hapa kutoka yani Bujumbura hadi Kigoma inshallah. Nafasi ni Ujiji. Bila shaka hapa tuna shekhe wangu shekhe ambaye ni Muhammad, na hivi mashallah hapa kuna shekhe wetu ambaye ni labda sema jina yake Shekhe Ubaid.
Muallim Ubaid.
Mashallah shekhe, vipi hali ya msafara shekhe, muonaje msafara?
Alhamdulillah, msafara ni mzuri.
Aha.
Allah tujalie tufike tuko usalama, ndio kikubwa.
Allahumma bila kwenda mbali shekhe wetu kwa shekhe wetu shekhe, labda tuseme jina lake shekhe. Naam shekhe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shekhe, labda jina kwanza alafu mengine baadaye.
Mimi naitwa Bwana Hakizimana Barwani.
Shekhe Barod, mashallah, karibu katika Rais TV.
Inshallah.
Labda msafara huu shekhe umeonaje kwanza?
Kwa kweli msafara huu ni msafara wa kheri, kwa sababu ni msafara wa dawa.
Naam.
Watu hawaendi kuuza wala kununua, isipokuwa wanaenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ni msafara adhim kabisa katika msafara yote duniani.
Jalalu. Naam. Alhamdulillah, pia tuna shekhe wetu hapa labda shekhe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, jina nani? Jina lako shekhe?
Naitwa Aqil Ismaili almaarufu Shenakata, jicho la jamii.
Shekhe Nakata shekhe, jambo shekhe, karibu shekhe.
Salama.
Labda pia katika msafara humo ndani au vipi?
Naam, mashallah, tunaelekea Kigoma Ujiji, mashallah tabaraka. Watapata habari zote za harakati ambazo tunakwenda kufanya Kigoma, mashallah, za kidawa. Allah tabaraka wa taala tuwekee pesi.
Amin.
Naam.
Alhamdulillah, bila shaka tunasonga mbele kidogo hapa. Naam, assalamu alaykum.
Waalaikum salam wa si jambo na Neema Hassan, si jambo, alhamdulillah.
Shekhe, jambo shekhe. Labda jina. Mzee Hassan, jambo baba. Katika msafara hadi Kigoma Ujiji unasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha kwanza salama, alafu pili kujalia kwamba tushiriki safari.
Naam. Naam. Naam.
Naam, tunamwomba Mungu aiendelee kuwa ya kheri.
Allah. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah. Bila shaka hapa kabisa bila kusahau tuna shekhe wetu mheshimiwa Sheikh, assalamu alaykum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh. Labda jina alafu mengine baadaye.
Mimi naitwa Ali ibn Khalfan.
Naam, Sheikh Ali, vipi kuhusu msafara umejiandaa vipi?
Naam. Alhamdulillah, msafara kabisa tumejiandaa vizuri na ndio maana tupo hapa ili kusubiria usafiri na Allah aweze kutufikisha kwa usalama.
Mashaallah. Alhamdulillah. Allahumma amin. Allahumma amin. Tunasema inshallah bila kusahau subscribe, alafu comment, ushoje kwa mtu wa kwanza kabisa kupata vitu vya Rais TV. Hapa ni kituo cha mabasi ama cha magari, yani kwa Sioni.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Labda Sheikh, jina kwanza, jina na unatokea wapi?
Mimi naitwa Sheikh Nasr Mziba kutoka Kongo.
Ala, Sheikh, karibu sana katika nchi yetu kwanza, nchi ya Burundi, nchi safi sana. Kongo, jambo huko Sheikh?
Alhamdulillah, tunashukuru. Wazima alhamdulillah.
Mashaallah.
Naam.
Msafara wa dawa hadi Kigoma uko wote au vipi?
Naam. Tupo.
Tuko wote, alhamdulillah.
Naam. Naam.
Hebu utasemaje kuhusu yani watakafuatilia vitu vyako ambavyo unakwenda fanya huko inshallah?
Tunaomba wafuatilie vizuri, watekeleze na yale tutakayozungumza wayafanyie kazi.
Naam. Naam. Allahumma amin.
Naam.
Allahumma amin.
Naam.
Bila shaka ndugu yetu kutoka Kongo, Allah wahifadhi wa Kongo kwa sababu hii ni dawa kubwa sana.
Naam. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa Rais TV, Al Amnu TV, Amigo TV, nikikusudia umoja wa media za TV nani Burundi. Sawa na tariki 8 mwezi wa 9 mwaka 2023 tulikuwa na msafara wa kutoka Bujumbura kuelekea Kigoma kwenye kongamano la kidawa litakalofanyika tarehe 10 mwezi huu wa 9. Leo alhamdulillah, kama nilivyozungumza hapo mwanzo tulipokuwa kwa Sioni, hivi tumefika kwenye kituo cha kwanza cha hizi basi za Luba. Hivi tuko hapa Rumonge nikiwa na shekhe hapa walau atatupa mawili matatu. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefikia hatua ya kwanza ya safari yetu ya kuelekea huko Kigoma kwa minajili ya kongamano ambalo linaenda kuwakusanya Waislamu wote kwa ujumla, na hasa kutoka katika nchi ya Tanzania na wengine kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Kama vile mnavyotuona sisi tunatokea Burundi na bado tuko katika nchi ya Burundi. Hapa tunaelekea katika mji wa Kigoma kwa minajili ya kongamano. Kwa kweli tuseme kwamba mpaka sasa tunasema alhamdulillah, bado mambo ni mazuri, hatujawa na shida na tatizo lolote.
Naam shekhe, ni changamoto gani ambazo umezipata kutokea kwanza upande wa Bujumbura pale mpaka kufika hapa Rumonge?
Kwa hiyo niseme kwa kweli mpaka sasa bado hatujaona changamoto yoyote, kwa sababu tukisema kwamba vumbi, kudundika kwa gari, hilo ni jambo la kawaida, gari itadundika, vumbi tutakuwa nayo. Lakini kwa changamoto kwa kweli mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, bado tunakwenda vizuri, na tunachoomba tu kwamba ni dua zenu, Mwenyezi Mungu atufikishe huko salama katika safari hii ambayo ni ya kidawa, jambo ambalo kwa kweli limepuuziwa muda mrefu sana, jambo la watu kutoka kwa minajili ya kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hili ni jambo la kupendeza kuona kama juzi juzi tu hapa tulikuwa na kongamano katika mji wa Bujumbura, walikuja Watanzania, walikuja Waganda, walikuja Wakongomani, ilikuwa ni maraha. Leo limeandaliwa lingine huko Kigoma, na sisi Warundi tunanyanyuka kuwafata wenzetu huko, tunakwenda ni kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, wapenzi watazamaji wa Rais TV na Amigo TV na Al-Amno TV. Ningependa kuzindua tu jambo limoja hapa. Unajua kipindi unapopata fursa ni vizuri kuitumia. Shekhe, ningependa utufaidishe kuhusikana na faida za safari, ima mtu anapokuwa kwenye safari afanye mambo yapi?
Naam, kwa kweli kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamin, na hili ni jambo ambalo nimewakumbusha wenzangu pindi tulipokuwa katika basi. Kwa kweli safari, pamoja na kuwa watu huwa wanalifasiri kinyume, wanasema kuna watu wanasemaga ati msafiri kafiri. Ili neno sio hivyo. Ili neno manake ni msafiri kakiri. Manake kakiri, chochote kitakachomkuta njiani manake atakubaliana na hali halisi, sio msafiri kafiri, msafiri kakiri. Kwa hiyo miongoni mwa faida za safari, kwanza inapendeza kwamba safari hiyo ni ya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifurahia. Hiyo ni safari ya kisheria. Moja, kama vile hivi safari ya kidawa, safari ya kwenda kutafuta riski, safari ya kwenda kuiona familia, zote hizi ni safari za kisheria. Faida tunazopata katika safari hizi, kwanza, moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa ya kutupunguzia swala. Ametupunguzia swala. Manake badala ya raka 4 tutaswali raka mbili mbili kwa katika kila muda wa swala. Kwa hiyo ni kwamba ndugu zangu wa Kiislamu, hilo ni moja katika faida ya safari. Mwenyezi Mungu, mengi ambayo tulikuwa tukiyafanya huko ya sunna tukashinda kuyafanya kwa sababu ya safari, Mwenyezi Mungu atatulipa kama kwamba tumeyafanya kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine miongoni mwa faida za safari, mtu unapokuwa katika safari, masha Allah, ni wakati muwafaka wa kuweza kumwomba Rabbul Izzati wal Jalal maombi yako, dua zako, Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kukujibu kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalathatu da'awat mustajabat la shakka fihinna, maombi aina tatu Mwenyezi Mungu anayajibu, hayana shaka kabisa. Miongoni mwa maombi hayo da'watul musafiri, yani dua ya mwenye kusafiri. Na ndio maana ndugu yangu pia napata fursa ya kukukumbusha kwamba unapokuwa umepata bahati ya kuwa umesafiri, sawa, umetoka Bujumbura ukaelekea Rumonge, umetoka Bujumbura ukaelekea Gitega, umetoka Bujumbura ukaenda Tanzania, umetoka Bujumbura ukaenda Nyanza, umetoka Bujumbura ukaenda Uganda, pata fursa ya kuinua mikono pindi utakapokuwa katika safari, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha yoyote ambayo unayoisikia, kwa lugha yoyote ambayo unayoijua, Allah anakusikia na atakujibu kila kile ambacho ulichokuwa unahisi kwamba nataka nimuombe Allah, je, Mwenyezi Mungu atanijibu? Basi wewe weka yakini ya kwamba kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu atakujibu maombi yako insha Allah.
Naam. Alhamdulillah, tunashukuru sana kupata faida kwa shekhe wetu ambaye ni Sheikh Zubair Bizimana, japo hapo awali ya kuweza kujitambulisha. Na zidi kufuatilia Rais TV pamoja na Al-Amnu TV na Amigo TV, utazidi kupata anwani za safari hii insha Allah hapo mbeleni. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Hey.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Amigo TV, Al-Amnu TV na Raisi TV. Kama unavyoniona hapa nikiongea na bashasha kubwa ni kwamba tumefikia ukingo wa safari yetu, yani mwisho wa safari yetu, na hatuishii hapa, tutaenda ima tutaendelea huko ambapo kongamano limeandaliwa na bado mtazidi kutufuatilia. Na imani kama jinsi unavyoona watu wakiteremka, wamefika hapa kwenye stendi ya mabasi, kwenye stendi ya mabasi hapa Kigoma. Naweza nikamtafuta shekhe wangu Sheikh Zuberi Bizimana, naona naye amekuja tu ametuona ili aweze kutuambia safari imeendekaje, japokuwa hapo awali ametuambia kwamba changamoto bado. Sasa tunahitaji atuambie ni changamoto gani ambazo amezipata ima ambazo ameona ama ni madhaifu gani ambayo ameona kwenye msafara huu.
Kwanza tuseme lile ambalo tumefunzwa na Mtume wetu Muhammad salama, unapofika sehemu ambayo uliokuwa unafika umshukuru Mwenyezi Mungu, tukisema hamdan lillahi ala salamati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika katika mji wa Kigoma, ndani ya stendi ya Gungu hapa mjini Kigoma. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, katika mida takriban nafikiri ya saa 11 za nyumbani kwa saa 12 ya huku. Hivyo niseme tu kwamba alhamdulillah kwa kweli. Labda changamoto tu ambazo tumezozipata ni kule kukawia tu pale mpakani kutokana na mambo mengi ambayo ni ya kungoja kuingia ofisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu toka tulivyotoka Bujumbura mpaka hapa tulipofika, tunamshukuru Allah, mambo yote yamekwenda vizuri. Mengi zaidi nadhani tutakuja kuyapata katika kongamano letu ambalo linakwenda kufanyika hiyo siku ya kesho kutwa, siku ya Jumapili tariki 10 mwezi wa 9 insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wapenzi watazamaji, na imani shekhe amechoka kwa muda huu, haitowezekana kuweza kumuuliza maswali ima kumchosha sana. Labda nisogee huku, kuna mashehe zangu huku, kuna Sheikh Ibrahim, Sheikh Nasur. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Ningependa ujitambulishe kwa majina.
Na mimi naitwa Sheikh Nasoro Mziba kutoka Kongo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Al-Amnu TV, kumbe sio Sheikh Zuberi tu kutoka Burundi, kumbe pako na shekhe kutoka Kongo ambaye anaitwa Nasor Mziba. Naam, Sheikh Nasor Mziba, tunahitaji kujua changamoto ambazo umezipata kwenye safari yako hii hapa. Kwanza yani kuanzia kutoka Kongo mpaka kufika hapa Kigoma.
Kwa kweli safari ni nzuri, isipokuwa tu ni kwamba hatupata muda wa kula chakula njiani. Kwa hiyo ndio tumefika hivi, lakini hamna shida, midhali tumefika alhamdulillah. Kwa shida yoyote ile njiani tumefika salama.
Na unawaambia nini hivi sasa wale ambao wanakutizama?
Wale ambao wanaotutazama tunawaambia kwamba tumefika na tutawakilisha yale ambayo tuliyoyatayarisha kwa ajili yao.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni kwamba kama jinsi unavyomsikia Sheikh Nasor Mziba kutoka Kongo, ameweza kuzungumza mawili matatu. Labda nimsogelee, naona huku kuna imamu wangu anaitwa Imam, tutakuja kumjua hapo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Tunamshukuru Allah ambaye ametuwezesha kwa neema zake tumefika kwa usalama, sio kwa ujanja wetu isipokuwa ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Sheikh, ningependa ujitambulishe huku kwa wapenzi watazamaji, na imani wanahitaji kujua uko nani na hivi umeikaa hapa kama nani?
Kwa kweli mimi nimekuja kama na mambo mawili, ni kama imamu wa Masjid Tauhidi na pia ni kiongozi wa taasisi ya Islamic Culture Vision ICV. Tumekuja tukishirikiana na ndugu zangu kama mnavyowaona, ambao mmemwona Sheikh wangu Sheikh Mziba kutoka Kongo na Sheikh wangu Sheikh Mema Hassan, tukiwa katika msafara mmoja na ndugu zangu ambao sote kutoka Burundi Bujumbura, kwa ajili ya kuja kuhudhuria na kuwasili katika kikao kikubwa ambacho ni kongamano kubwa la taasisi ya Islamic Foundation insha Allah siku ya Jumapili biidhnillah.
Neno moja labda kwa wale ambao wanakutizama, ima usia ambao unaweza kuwapatia inshallah.
Kwa kweli Kubwa zaidi kwa wale ambao wamejaliwa kuweza kushiriki au watakaoshiriki katika kongamano hilo la Islamic Foundation, wajitahidi kuweza kuwa makini sana, kwa sababu kile ambacho kilichotoa nyumbani hatukuja kwa kuuza wala kununua, isipokuwa tumekuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe kile ambacho kilicholeta iwe ni sababu ya kuweza kupata faida kwa kuweza kusikiliza na kuyaweka katika matendo, ili tupate faida duniani na kesho akhera.
Naam, wapenzi watazamaji wa Al-Amn TV pia na Amigo TV na Rais TV, ningependa nimsikilize pia na mzee wangu hapa pembeni. Nimesikia wanasema kwamba ni Sheikh Mema, lakini tuna ile kusikia kwamba huyu anaitwa Sheikh Mema lakini akawa na jina lingine ambalo tusilolijua. Labda tumsikilize mzee wetu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kweli naitwa Mema Swedi Hassan kwa jina refu, lakini Mema Hassan ndio hasa. Na mimi kama Mkongomani pia vile vile nimekuja kuhudhuria kongamano hilo la Islamic Foundation ambalo tunalitegemea kwa uzuri sana kwamba litaleta faida katika mioyo ya wanadamu, kwa kuwa yoyote atakayekuwa anashuhudia na atakayeona tangazo hili basi atakuwa na inatakiwa apate faida kwa hayo atakayokuwa ameyasikia. Ndio matumaini yetu makubwa sana. Na safari yetu hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama bila matatizo njiani, isipokuwa tu hali ya mwanadamu haikosagi kasoro zile zote tunajua ndio binadamu za safari. Haya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Swedi Hassan, Sheikh Mema Hassan, Sheikh Mema Hassan alikuwa akitupa kidogo walau taaluma. Na kama gisi unavyoona mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV na Amigo TV na Rais TV, endelea kutufuatilia utaweza kupata faida insha Allah. Karibu insha Allah. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sema.
Tunafika chini pale. Rudi nyuma kidogo juu masjidi ni ile pale.
Hamna hela yoyote. Ingelikuwa hela ipo na ungeingia ukafanya hii kazi.
Tunafika, endelea mpaka kwenye ile kona.
Nakwambia vipi, hakuna hela yoyote. Uenda ushawahi kufanya kazi, lakini mimi nakwambia hakuna pesa yoyote. Hata hiyo kwake hakuna. Hakuna shida. Sasa nani kheri wallahi.
Inapita shekhe, gari zote sisi zilikuwa zinapita.
Nakwambia ni kheri, lakini hakuna pesa, hakuna pesa yoyote.
Bajaji si unajua ni kadogo.
Mimi kwa sababu mimi natumia.
Naam, acha tutokeni. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Al-Amn TV na Rais TV na Amigo TV, kama nilivyoahidi hapo mwanzo kwamba
Teremkeni. Endelea, endelea wewe.
naam, lakini ungeteremka ndio ingependeza.
Wewe endelea shekhe.
Naam, kama tulivyoahidi hapo mwanzo kwamba tunaelekea sehemu ambayo kongamano hilo la kidawa la nne hapa Kigoma limeandaliwa. Kama jinsi unavyoona, alhamdulillah watu wamefika salama na bado wanatoa mizigo yao na wengine wanazidi kuteremka. Insha Allah Labda nitamfuata mmoja ima baadhi ya mashekhe hapa inshallah. Naam, salamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Pole na safari.
Naam, tumeshapoa, tunamshukuru Allah.
Ni changamoto gani za safari?
Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Allah katika changamoto zilizopatikana katika safari, lakini tumefika salama alhamdulillah. Tuko katika njia ya Allah, mitihani yote tumemkabidhi Mola wetu.
Mashaallah, mashaallah. Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ya unaitwa nani?
Alhamdulillah, tumshukuru Allah. Naitwa jina langu Muallim Kabura Abedi.
Vipi safari umeionaje kutokea Bujumbura mpaka hapa Kigoma?
Alhamdulillah, safari yenyewe ni nzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu katufikisha kwa usalama kama gisi nyumbani tulivyotoka kwa usalama.
Mashaallah, mashaallah, afwan. Labda nimfuate shekhe. Kipindi tuko stand ameniambia kwamba amechoka, lakini tutakapofika atatupa mawili matatu na kuweza kutuambia hali halisi ilivyotokea inshallah. Asalamu alaykum.
Naam, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mnavyoona tayari tumefika maeneo yenyewe ya tukio, na ndio hayo mnayoyaona sehemu ambayo tayari katika shule hii ya Manara ambapo ndiko kutakapofanyika kongamano la Jumapili. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena. Hii ni hatua ya tatu kama mlivyoona. Hatua ya kwanza ilikuwa kutua Rumonge, na hatua ya pili tukatua Mabanda, na hatua ya tatu tukatua Mugina na Manyovu, na hatua ya nne tukawa tumefika stendi ya Gungu, na hatua ya tano ndio hapa tulipofikia sasa, ambapo ndiko mwisho kabisa wa safari yetu ya hapa Kigoma na sehemu ambayo itakayofanyikia tukio kama mnavyoona. Sisi ndio wageni wa kwanza kutoka nje ya nchi ya Tanzania kutokea Burundi na kufika hapa mjini Kigoma, ambapo alhamdulillah tunategemea na kutaraji kuwapokea wengine ambao watakaotoka sehemu tofauti za nchi ya Tanzania, kadhalika na wale ambao watakaotokea nchi zingine jirani insha Allah. Ninadhani kwamba mengi zaidi mtakuja kuyapata katika matukio ambayo yatakayofuata insha Allah hadi hiyo Jumapili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, ningependa nikuulize swali langu la mwisho, umejiandaaje kuhusikana na hii kongamano? Yaani watu watarajie kitu gani?
Mimi nafikiri watu watarajie mazuri tu, kwa sababu hatuna tena maandalizi ya kusema kwamba tuna ya ajabu sana ya kuweza kujiandaa, bali ni yale yale, kwa sababu alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna wasiwasi kwa maandalizi ya makongamano. Sasa ni kongamano ambazo zaidi ya 10 takriban na zaidi ambazo tumekwisha zihudhuria. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tuko vizuri tu na watu watarajie mazuri na faida kutoka katika sheria yetu hii ya Uislamu, na faida nyingi tu za mafunzo, na hasa nikilinganisha kwamba katika kongamano hili wamekuja kutuonyesha kwamba tutakuja kuzungumzia hasa maadili na kuonyesha kwamba Uislamu ndio dini ambayo ina maadili yaliyokuwa mazuri. Na maudhui ambayo tuliowaandalia Waislamu, tutazungumzia malezi ya watoto, maadili mazuri ya watoto insha Allah.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama gisi ulivyosikia shekhe ameweza kutufafanulia na kutupa mwanga wa kongamano hili, lakini sio hayo hayo ambayo amezungumza hivi, tarajia mengine yatakuja hiyo siku Jumapili inshallah. Kaa karibu na TV zetu. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.